Ni Planet Bongo.
E bana, nilikwambia mwanzoni kabisa wa show kwamba katika lisa letu la pili tutakuja kudiscuss vitu vingi kuhusiana pia na nini, kwa sababu tayari niko na baadhi ya conversation ambazo zilikuwa ni kati ya Daxo Charlie na producer Planet Bongo Grayson Gideon.
Oh yeah.
Lakini pia ndani ya studio za East Africa Radio time hii hapa tuko na Big Chawa. Na hii ni kabla kwenda kumsikiliza mida yake ile ya saa 8 kama na dakika 30 na ngapi hivi.
Yeah.
Big Chawa tayari kashatokea hapa.
Kati.
Kuna vitu vingi ambavyo yeah.
Kwanza ngoja to make it clear. Mimi nilisha kutangaza humu ndani simpendi Big Chawa. Wewe waambie watu kwa nini sikupendi.
Kama hujampenda Big Chawa mwenyewe hakupendi.
Na mimi nishaye kuambia kwamba Big Chawa na Fifi ni miongoni mwa watu ambao wanazingua
Migeni Dupwe.
Azikilikiki.
lakini ni washikaji sana kupita maelezo.
Nishafunga balozi, nishafunga diplomasia, no shobozone. I know do you.
Ah, hamna shida.
Like no.
Hamna shida. Na mimi nitakubania tu sehemu ambapo pale una njaa zako unatafuta 100 ndio nitakapokukazia na
Afu JR.
Chombo naiendesha ndio utakapojua Big Chawa atapita wapi.
karanga.
Kajuma.
Niambie.
Unajua nimegundua waswa maskini wengi sana wampende Big Chawa. Sababu ya ushua wangu. Niliomba kwa mtu akishua jamani.
Au kuomba
Nilifanya maombi kwamba naomba nizalie my mom Masaki, my mom.
Mungu, Mungu, Mungu.
My dad Mikocheni. Babu yangu Posa downtown, bibi Kariakoo uptown.
Of course, kama ulivyosikia kwenye story tatu, tume make it clear kabisa kwamba nini ameondoka pale, japokuwa ulivyomsikia yeye hakusema lolote kuhusiana na hili na sababu ya Daxo Charlie akiwa na chat na Grace.
Au kuomba. Yeah. Kwa utu uzima wangu, yeah.
Unaweza ukatusomea kidogo hapo mwanangu?
Sawa, ngoja tucheki na baadhi ya convo ambazo zilikuwa ni kati ya Daxo Charlie na Grayson Gideon, producer Planet Bongo.
Oh yeah?
Daxo alimtumia message Grayson akamwambia sifanyi tena kazi na nini. Gray akamwambia vipi, kwani unaweza ukaja kesho kwenye interview? Akasema hapana, sababu ni mahusiano yake yeye na Nay wa Mitego, na ukicheki age zao haziendani na inaharibu CV ya studio.
Really?
Na yeah, of course siwezi kufanya interview until I'm done with contract cancellation. Kwa hiyo yeye akawa amemaliza hapo.
So sasa hivi itakuwa wanafanya contract cancellation.
Yeah, of course.
Zile makubaliano aliyoandika wanayafuta kwa mtu ambao, si ndio?
Yeah, of course kwa situation ambayo inaendelea.
Ambayo inaendelea.
Mimi unajua kuna kitu kimetokea hapa.
Sema tokea lini mapenzi? No man, I'm a woman. I'm supposed to be having anybody. Ijalishi umri.
Kwa maana kwamba
Na wewe Fifi, mapenzi, usiendekeze mapenzi.
Mtanifukuza humu ndani eti.
Umeambiwa mwanafunzi arudi shule, wewe utarudi Planet Bongo, upate wakuachie miss call tumboni.
No, sikiliza, let's get serious. Kwa sababu mimi, kwa nini uninyime mapenzi? Ni mtoto wa miaka 18. I have a man who I love ambao ni Nay wa Mitego. Sema Nay wewe hadi chemical. Ni Nay wa Mitego. Yani what is the problem pale?
Sasa mimi nafanya wewe ndo nini?
Labda uniambie kama kikazi nimeshindwa kufikia uwezo wa kufanya kazi yangu vizuri, si ndio?
Mimi nadhani kwenye linapokuja suala la kazi hatujajua MJ walikuwa wamekubaliana nini na hawa watu. Na
Kwamba kwenye labda contract zinasema kwamba hakuna kulala na yoyote yule.
mtu mzima. Sio yoyote, yoyote inawezekana.
Hakuna kulala na mtu mzima.
Nay ni mtu mzima sana kwa yule dogo, yeah.
Big point. Hakuna kulala na mtu mzima.
Na kwa inavyoonekana Daxo ka panic sana, maybe baada ya kuona amemfanyia kuzungumza mara mbili mara tatu na nini, lakini imeshindikana. Hii story umeshawahi kuniambia wewe Fifi,
Mimi nilishawahi kuifuatilia nikajua kwamba nini anatembea na Nay.
na mimi sikuamini.
Na niliwahi kumuuliza nini kwenye interview yangu ya number 1 akanikatalia.
Mimi sikukuamini kwa sababu ni hii. Nay ni moja kati ya washikaji zangu ambao nimekuwa niki hang out nao kwa baadhi ya muda. Na nimekuwa nikifahamu kwamba Nay ana date na anatoka na baadhi ya celeb, hata kipindi anatoka na Shamsa Ford, unajua zile, na baadhi ya watu. Na nimewahi kuzungumza na Pamela Dafa pia, akasema kulikuwa kuna zile story, yo Nay ataamua Pamela Dafa na nini. Dafa akasema mimi sijui. Lakini kiuhalisia Dafa ni mmoja kati ya mabinti ambao wanampenda sana Nay, even if Nay anajua hiyo kwamba yeah, of course Pamela Dafa anampenda.
Really?
Na lilipokuja kwenye swala la nini, nilikuwa mgumu kuelewa kwa sababu kuna baadhi ya watu nawafahamu ni wazuri sana kimaumbile, ambao ni watu wa karibu wa Nay. Mimi mwenyewe kumtania mzee mwenzangu vipi pale,
Kwani nyinyi wanaume mnapendaga tu wazuri? Kwa hiyo mimi ambaye nina boyfriend unamzungumziaje boyfriend wangu babu nini?
hatujasema wewe ni mbaya. Wewe ni mwanamke mzuri. Hilo jicho kwani unalionaje?
Sasa hapa
Sasa.
Ama mpeni kioo ajiangalie.
na haja ya Big Chawa,
Huo mwanya vipi vipi?
sio kwa ubaya huo.
Aha.
Sio kwa ubaya huo. Kuna kiwango cha kuwa mbaya,
Yeah, of course.
Lakini changu kimezidi eti.
hatukatai, sio kwa ubaya huo.
Ushanielewa. Kwa hiyo mimi nilikuwa ninajaribu kufikiria kwamba huenda ikawa nini naye ni mmoja miongoni mwa mabinti ambao ni washikaji labda wa Nay.
Wakupitiwa tu.
Lakini nilipoanza kuona Dax wanaongea na wewe umeongea na mtu mwingine anaongea, kidogo ikaanza kuwa serious kwangu kwamba kuna uwezekano kuna kitu kinaendelea, na kubwa zaidi kwa experience ambayo ninayo kwa kitu ambacho amekizungumza nini. Na Grayson kaongea naye kwenye story tatu leo kwamba mkataba wako unakwenda kuvunjwa. Kama pangekuwa hapana mchongo serious kiasi hicho kwa Nay wa Mitego, kwa binti wa Kitanzania ninavyomjua, straight ningekwenda kamdiss Nay. Ningetegemea kusema hata he is not my type, nilitegemea maneno kama hayo. Na wanasema tu haijalishi ni kweli wewe ni type yake au sio, lakini mtu tu anaweza akasema you are not my type na hajali kwa lolote litakalotokea kwa sababu ya kuweza kulinda contract au image yake mbele ya watu.
Wanasemaga mapenzi ni win-win situation, lakini hapa naona Nay ana win zaidi. Nini katoto kadogo kazuri au unazungumziaje Big Chawa?
Yeah
Si
Eti
man.
ndio?
cousin, we kidogo uko sana mtaani. Kuna nini unakisikia?
Inawezekana hata Nay ndo mwanaume wake wa kwanza. Yaani kuna kushinda kwingi.
Maybe Big Cha, kuna nini unasikia mitaani kuhusiana na hizi story?
Bwana, kwanza ibidi macha wangu waamke huko waliko. I know mko wapi Masaki, Mikocheni. Kazi. Kazi. Miss you so much. Fifi na JR, unajua Big Chawa mkeshaji, yani kama popo hivi. Kwa niko sehemu zangu za kuvimba na cruise nini, all the way to some places. Wananitaka sana machawa, nakutana nao sana watoto nini pamoja na yule mwenzie yule Haitham,
Haitham.
Haitham, yeah.
beautiful Haitham. Hi. Last seen mimi na Haitham ilikuwa ni nini sasa? Nitakupiga nikupewa Fifi. Nei mkubwa eh. Umeona sasa?
Yeah.
Last seen mimi na nini pamoja na Haitham of course. Ilikuwa ni siku ile next door, uzinduzi wa ile ngoma ya nini.
Yeah.
Yeah.
Wakati niko pale bwana, ratiba zinaendelea, ndio leo nimekumbuka pia na kuzungumzia hiyo issue. Kuna chali nitagi afu nikachukulia poa tu. Kumbe umeona yule mtoto yule. Zee zee nini?
There.
Yule na kaka wa kambo Nay wana go like kazi. I was like, really?
Yeah.
Yule jamaa yule Nay kweli yule mtoto. Hizi lawama hizi nikasema sasa hapa isije taasisi stahiki zikachukua hatua stahiki. Sasa pia na Haitham Maisha Basement juzi tu hapa. Nimkuta naye na kampani yake Maisha pale. Akaniambia, Big Chawa nakuona, umechill like, una smile. Cheki pembeni hivi, yuko na kazini yake pia.
Yupi Idris Sultan? Yupi?
Hell no.
Kwani kuna taarifa kwamba Idris Sultan anatoka na Haitham Kim
Inasemekana moja ya vitu ambavyo vimesababisha Wema Sepetu asitokee kwenye video ni kwa sababu Haitham Kim alikuwa na date na Idris Sultan.
wakati Wema yuko katika mahusiano ya kimapenzi na Idris Sultan.
Exactly.
Sasa hii inanionyesha kwamba nisiendelee kushangaa ni kwa nini nini yuko na Nay.
Na probably hiyo ndio ilipatikana connection pale ya Wema Sepetu kurekodi kwa Haitham, eh? Inawezekana. Sina uhakika.
Inawezekana alitumiwa Idris Sultan kiurahisi. Lakini Dax alisema alimpigia simu Wema. Ila mimi inanifanya nisishtuke kuona kwamba kama Haitham kawa na huo ujasiri wa kuanza kutembea na Idris Sultan ambaye alikuwa anatembea na Wema kipindi hicho, siwezi kushtuka tena kumsikia nini anatoka na Nay wa Mitego, japo wenyewe hawajaamua kuiweka clear. Ila kitu ambacho kinachonistua ni michongo ambayo wale mabinti walikuwa wakiipata wakati wako MJ Record, kipindi hichi ambacho contract cancellation ikiendelea, ni nini kitatokea katika career zao, kwa sababu
Wadogo.
siamini kama nini akisimama mwenyewe anaweza akaenda akapata ile priority ambayo alipewa na club kama Next Door ya kwenda kupremiere wimbo wake exclusive na watu wanakaa wanajaa, unaitwa usiku wa nini au wa Haitham. Siamini hivyo.
Unajua kitu, ngoja mimi niongee kama dada. Alafu ni mtu ambao I've been in the industry kidogo, sio muda mrefu.
Kumbuka pia dada mjinga, dada mjinga.
Sikiliza, niko very serious.
Yeah.
Nimekuwa kwenye industry, mapenzi kila siku yapo, lakini kama kweli ni ndoto zako alafu unazikubali mwanaume achukue, unapoteza vitu vingi kwa sababu industry ngumu.
Kwani wewe unaweza ukamwacha boyfriend wako sasa hivi kwa ajili ya contract, akikwambia acha kazi Planet Bongo East Africa Radio,
Alafu ni ananipa nini?
Fifi ana kibabu, useme boyfriend, Fifi ana kibabu.
anakuoa
Ananipa nini? Yaani ananipa nini zaidi?
kila kitu unachotaka.
Kama kitu gani?
Wewe unataka nini kwani? Sema unataka nini?
At the end of the day unajua ni ndoto yako ndo unaifuatilia, eh.
Yeah, of course, yeah.
Mimi huyo mwanaume sijui nani nimekutana naye mtaani, hanijui nataka nini kwenye maisha yangu. So mimi namuona kabisa nini ni mtoto mdogo na anaamini yuko sehemu sahihi. Na hii kitu ambacho anakifanya sio cha kujishaua kukaa na Nay wa Mitego ambao anaamini 100%. What if Nay asimuoe au Nay asimfikishe pale anapofika? Kashapoteza management ambayo ilikuwa inamsogeza. Amekuja kwenye interview ya Planet Bongo kwa sababu ya MJ Records.
Yeah, of course, ilikuwa ni exclusive kwa ajili ya heshima ambazo wanazo MJ.
Kuna watu kibao huko wana vipaji wameshindwa kufikia hizi sehemu.
Hata Haitham alikuja pia.
So mimi kama nini ananisikia?
Nani? Daxo, yeah, of course.
Yes,
Sama akasema pointi moja ya msingi sana. Yuko nao busy sana wale madogo.
kabisa. Alafu at the end of the day unaacha kwa sababu ya mapenzi tena ya haya maisha ya sasa hivi, ya kijana wa sasa hivi.
Sasa Fifi.
Kijana huyu ni maarufu, who he can do anybody.
Dada Fifi. Fifi.
Abe.
Mapenzi achague umri.
No, no, achagui umri kweli.
Wala rika.
If she's
Na naye ana studio. Na Mitego na studio Free Nation.
Kwa hiyo inaweza kukaa michongo yake nafikia eti.
Awesome. Ana hela na miamala. Why not? Say why not?
Anamsimamia nani yule G-boy nani yule dogo anaitwa?
G-boy.
G-boy.
Kuna yule jamaa anaitwa Awesome. Ndio supermarket kidogo.
Haya, fundi.
Why not? Why not go like kazi nini? Why not?
Hata mpushi hivyo. Na ni kweli Nay wa Mitego amekubali huyo mwanamke ni wa kwake. Anaweza kukubaliana na hiyo situation tunavyomfahamu Nay wa Mitego. Kaachana na wangapi? Huyo nini ana nini?
Kwamba Nay, mimi
All the best nini?
Wewe ukisema na nini?
nitafurahi sana kumuona Nay anakuja hapa anakubali.
Sema I think she's young. Unajua mimi namuona kwa jicho lingine sana. Juzi tu ametoka kupatana na there's a lot of things as kwa mtoto mdogo katika umri wake. Juzi ametoka kumpoteza baba.
Amempoteza mzee wake.
Yaani kuna vitu vingi anahisi anatakiwa kuvifanya lakini she needs to relax.
Sema nimepata taarifa kwamba shoga yao mkubwa ni Ruby na wanaishi kwake. Yani kwa maana kwamba Haitham Kim na
Bwana Ruby.
Ndio shuka.
Haitham Kim na nani Ruby. Nasikia Ruby ndo ambao wale watoto sometimes wanaishi kwao. Na hii kama iko hivi ina maana hawana control ya watu wazima ambao wanawaangalia kwa karibu. Umeelewa? Sijui Fifi au Big Cha hawana ile kuangaliwa vizuri na wazee. Ila all in all tusikilizie tuone nini ambacho kitakachotokea.
Mimi kwa upande wangu naomba tu, yani akae chini afikirie kuna zaidi ya mapenzi.
Wakae, wako wawili wakae.
Wakae wote wawili wafikirie kuna zaidi ya mapenzi.
Kuna bwana Idris pia hapo.
At the end of the day, ana miaka 18 leo, kesho ana miaka 30, ana 38, atakuwa wapi, atafikia wapi?
Kuna zaidi ya mapenzi.
You feel me?
Wakati huo Nay ni nani katika maisha yake?
Kuna zaidi ya mapenzi. Afu
Mimi niseme tu ushauri wangu, tumekusikia dada Fifi, tumekuelewa.
Unazungumziaje udada kwangu lakini?
Dadangu akambo, dadangu akambo.
Unanipendeza eti. Udada vipi?
Yeah.
Umeona? Mimi ushauri wangu tu kwa nini na Haitham, kama mapenzi wewe umeamua basi go for it. Kwa sababu naye ana studio as I told you, na naye miamala ipo.
Huyu ni mpumbavu hivi hayuko hapo tuendelee naye.
Sasa nini?
Mpumbavu.
Bana, sikilizeni, Big Cha ndo time yake hii.
Mpumbavu. Mimi ndo basi penda kukaga na huyu mpumbavu.
Nitakupiga nikupe hela.
Haiwezekani masaa yote amekuja huyu mpumbavu huyu.
Nitakupiga.
Oya, sikilizeni wanangu, tuna pay bill.
Toka.
Nay wa Mitego mkubwa.
Tuna pay bill, alafu tunaenda kwa Big Chawa, tunampandisha fedha yake, tunaendelea. Leo yupo na Elizabeth Michael
Elizabeth Michael.
Jamani, mmenisushia sana.
Lulu.
Hii ni Planet Bongo.